Huku penzi limenoga. Kama ni ugali basi umepata mboga, na kama jiko basi limepata figa. Mambo hadharani wanatuonesha hata wakioga. Inasemekana mwamba katoa bongo kwa ajili ya mchumba na sio kutalii kwenye mbuga. Punde tu bidada kampeleka ukweni bila uoga. Alafu jamaa hajui kama kuja kwake kuna mambo kavuruga. Siku chache kabla jamaa hajaja, mzee wa toto alikuwa anajishindiaga kuenjoy na mtoto na kuweka maprofile ya kumwaga. Sa mbona ni kama huyu mgaboni kayakanyaga? Hajui kuna kipindi mwamba alimmind mtu nchini kwao na akampiga. Sasa huyu hakuja akimwamulia si atampiga. Sema hili story lina hadhi ya movie sio soga, na ukilifuatilia kwa kina linanoga. Picha halikuanzia hapa, ila ni muda kidogo lilianzaga. Back in the days mrembo alinunuliwa ndinga na msela, tena renji wala sio kulga. Kwa hivyo haya yanayoendelea ni mpango, hakuna kuzuga. Bidada alishaendaga nyumbani kwao msela na sasa ni zamu ya niga. Wadau washatoa maoni yao kwa mrembo anatoka na matajiri tu, hawezi kutoka na watu wa kuungaunga. Lakini Mmakonde akauliza, mimi ndio sina hela au hamuoni nimetoa hiti la dunia na nimepiga remix na lugha? Konde anasema yeye ana michele ya kumwaga, ndio maana ubahili wa kufungua pochi kwa ajili ya mrembo hanaga. Kwa hivyo kama jamaa anajiweza, amjengee mchumba nyumba, ache umbanga. Mwenye hela amjengee mpenzi wake nyumba, si bongo tushazoea mambo ya kununua mandinga. Ili picha bwana ni refu, alafu lina visanga. Baada ya mambo kuharibika, Mobetto na Hamu akashindwa kuvunga. Mdada kamwanfollow mjomba ili kwa mgeni asije kuyavuruga. Mjomba naye kamwanfollow mdada na kufuta picha zote walizopiga. Oya, asikwambie mtu bwana, bongo ni kutamu kama shuga. Ukitrendi tu jua umepatia sana ama umeakanyaga. Hebu toa maoni yako kwanza. Unaona hili picha litaishaje? Ama unaona ni nani kayavuruga?